Okay, mtazamaji wa SNS, right now niko na Irene Uwoya, star wa filamu Tanzania, na amekuja hapa Mlimani City kumuunga mkono Duma. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Tunaona umekuja kumuunga mkono star wa filamu Duma. Unajisikiaje na una kitu cha kuzungumza katika hili?
Nimefurahi kuona Duma anafanya hivi, ni kitu kizuri na ni hatua kubwa sana, na amekuwa akifanya sana, sio mara moja. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu namwamini, najua uwezo wake. Yeah.
Hii inasaidia nini katika tasnia yetu ya filamu?
Inaisaidia vitu vingi sana kwa sababu unavyozindua kitu, watu wanaona for the first time. Unajua mapungufu yako, unajua umekosea wapi, unajua umeweza wapi, na pia inatangaza zaidi soko la movie. Kwa hiyo it's a good thing.
Kumekuwa na tabia watu wanasema mane mitaani kwamba mastaa wa filamu wa kike wanakuwa wanajirahisisha kutembea na maproducer ili kupewa nafasi kubwa za kucheza kwenye movie mbalimbali. Kwa upande wako kama star wa filamu, hili unalizungumziaje?
Si kweli, huna kipaji huna. Huwezi kuigiza, huwezi, hata ukitembea naye haitosaidia kwa sababu mwisho wa siku wataangalia uwezo wako. Kwa hiyo kama una uwezo, you don't need to do that. Unafanya inaonekana, na kama unajiamini kweli mimi naweza, sidhani kama unaweza ukafanya hivyo. Wanaofanya hivyo ni ambao hawajiamini na hawana uhakika na wanachokifanya.
Mbali na hapo pia kuna baadhi ya wasanii wa filamu wanatumia nguvu nyingi sana kupush kazi zao kupitia kiki, yani wanakuwa wanatumia kiki sana kupromote kazi zao. Wewe kama Uwoya, hili kwako limekaaje na unalizungumziaje?
Msanii yoyote au mtu yoyote anayefanya kitu chake ili maisha yaende katika maisha yetu ya kila siku, aidha atumie kiki, atumie wherever, mi sina tatizo na hilo, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anapita njia zake kupata maisha, yote tunatafuta maisha. Kwa hiyo chochote atakachokitumia mtu ili kufanikiwa, mi kwangu sio tatizo, wala sioni kama ni tatizo, as long as haizuru serikali, haizuru watu, it's fine with me.
Okay, tulitegemea kukuona umekuja na mumeo Dogo Janja, lakini uko peke yako, vipi?
Yuko studio.
Okay, na pia kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wanajiingiza katika filamu. Tumemwona Hizo Business ameshawahi kucheza filamu, lakini pia Quick Rocka, Kiuchila. Vipi kuhusu Dogo Janja? Hajawahi kugusia siku moja kwamba angependa pia kushiriki kwenye baadhi ya filamu?
Wasanii wa Bongo Flava kuingia kwenye filamu ni sawa, kama mtu anaona ana uwezo anaweza akafanya, ni sawa, kwa sababu mbona watu wengi, wasanii wengi wa kuimba wanaingia kwenye filamu, hata Marekani tunaona. Kwa hiyo ni sawa, sio tatizo.
Kwa hiyo hajawahi kugusia siku moja labda angependa na yeye labda kushiriki filamu labda na wewe au kwa mtu mwingine?
Sijawahi kumsikia akiongelea hilo.
Lakini ukimtazama labda mkicheza filamu moja wewe na yeye, kwa upande wako litakuwa limekaaje?
Sijui, nahisi itakuwa nzuri sana.
Au sio?
Yeah.
Cha mwisho kwa mashabiki wako,
Nawapenda, waendelee kutusapoti, tunawapenda sana, tuvumiliane, matatizo yanatokea, si pia tuna mapungufu yetu. Yeah, hivyo.
nakushukuru sana kwa time yako.
Thank you.
Mtazamaji wa SNS, nilikuwa naongea na Irene Uwoya. Mimi hapa ni Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.